Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media? Ni wakati mwingine mzuri ambao tunakuletea tena habari ama tetesi zile ambazo zinaendelea kusumbua huko na mitandao ya kijamii. Yes. Simba Sports Club siku ya leo ndio siku ambayo wanaenda kuhitimisha zoezi lao la wiki ya Simba. Na ndio siku ambayo wanatambulisha wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kama unavyotazama hapo kwenye picha, huyu ni raia wa Tanzania mwenye ni winga wa Tanzania. Yes, ni winga wa Tanzania mwenye raia wa Tanzania mwenye asili ya Uingereza ambaye tayari ameshasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini anatambulishwa leo siku ya Simba Day. Huu ni usajili ambao watu wengi walitamani kuuona Msimbazi, kwa sababu huyu bwana alikuwa akichezea huko nchini Uingereza, hatimaye anakuja kucheza nyumbani, kitu ambacho ni kizuri sana, kitu ambacho kila mtu amependa. So watu wengi wanatamani kumuona anavyotambulishwa kwa sababu tumekuwa tukiwaambia ama tukiwaletea hizi habari kwamba huyu Tarryn Allarakhia ni mwana Simba, tayari ameshasajiliwa Simba, lakini watu hawapendi wala hawataki kuamini. So kabla tujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa. Kwa hiyo leo siku ya Simba Day itatumika kama siku ya kutambulisha wachezaji ambao wataitumikia klabu ya Simba katika msimu mpya wa mashindano ya 26 27. Lakini pia leo Simba watakuwa na mchezo ambao watacheza mchezo wa kirafiki. Ikumbukwe kwamba siku zote kwenye sherehe ya Simba Day huwa kuna michezo ambayo wanacheza mchezo wa kirafiki. Sasa Simba leo wanacheza na timu ya Polisi Kenya kutoka kule nchini Kenya ambayo ndo wameialika kucheza nayo katika siku ya leo ya Simba Day. Simba Day ni siku gani? Simba Day ni siku ambayo inakuwa imefana kiukweli kwa sababu ni siku ambayo inaamsha amsha nyingi sana. Ni siku ambayo mashabiki wa Simba ama mashabiki wa mpira huwa wanaenjoy sana kwa sababu wanavyotambulisha wachezaji. Lakini kunakuwa na moments mbalimbali ambazo zinafanya mtu anaenjoy. Of course that's why watu wengi wanatoka mbali mikoani, lakini pia wengine wanakaa karibu na runinga kuhakikisha kwamba hawapitwi na tukio lolote ambalo linaendelea. Sasa mimi nakusanua na wewe kama unataka kushuhudia wachezaji wako wote ambao wamesajiliwa kama huyu Tarryn Allarakhia na wengine wengi ambao hawajatambulishwa, kwa sababu as I already told you that kuna wachezaji ambao Simba Sports Club wamewasajili lakini haijawatambulisha, na leo ndio siku ambayo inatumika kama kuwatambulisha hao wachezaji. Yani leo ndio finali. So kama ulikuwa unaambiwa oh, mchezaji fulani kasajiliwa, mchezaji fulani kasajiliwa, leo ndio finali. So tusubiri kuona hao wachezaji watatambulishwa, lakini ukweli ni kwamba Tarryn Allarakhia tayari yupo nchini, anasubiri tu utambulisho leo siku ya Simba Day. Na usajili mwingine ambao Simba Sports Club wameufanya lakini utatangazwa leo siku ya Simba Day. Sijui ni wasanue, maana nikiwasanua hapo watu wataanza kama kawaida maneno mengi, sababu watu washaona kama hawaamini kinachoendelea, lakini ukweli ni kwamba Tarryn Allarakhia yeye tayari ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kutambulishwa. Sasa mimi nashindwa kuelewa watani wa jadi wa Simba ambao ni Yanga wanatamba kwamba wao wana vikosi viwili. Sasa na Simba kwa mfumo huu unaona pia Simba nao wana vikosi viwili. Sasa sijui nani atamtambia mwenzake, kwa sababu huyu Allarakhia ni striker na Simba na striker mwingine, so maana yake hawa ni wachezaji wawili ambao wanacheza namba moja. Kwa hiyo finally ni kwamba hata Simba ana kikosi cha pili. Sasa tusubiri kuona ushindani mkubwa of course, kwa sababu vilabu vyote vimefanya usajili mkubwa.
Yanga pia wamefanya usajili mkubwa, lakini pia Simba Sports Club hawajabaki nyuma, japo watu wengi wamekuwa wakibeza Simba kutokana na usajili wao ambao walitambulishwa ukaonekana kama hautafaa, lakini the final is today, so we have to wait mpaka pale ambapo hawa wachezaji watatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sina la ziada, ni kusihi tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia usikae mbali na runinga yako kama wewe hujasafiri kwenda uwanja wa Uhuru kushuhudia timu yako ikitambulisha wachezaji wapya, wachezaji wako pendwa. Usikae mbali na runinga, make sure unakaa mbali na runinga ili usipitwe na kila update, ama kaa mbali na channel yetu. Ukishindwa kukaa mbali na runinga, basi kaa karibu na channel yetu ili usipitwe na kila update ambayo sisi tutakuwekea hapa, kwa sababu leo sisi tupo kwa ajili yako. Sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.